Nchi ya Kenya imepitia matukio kadhaa ya mgusano kati ya marais na manaibu wake kwa miaka mingi. Hapa nchini Kenya, haya ni baadhi ya matukio muhimu na sababu zake zilizoleta utofauti mkubwa kati ya marais na manaibu wake. Katika sehemu ya kwanza tutampata aliyekuwa rais wa pili wa Jamhuri ya Kenya Daniel Toroitich Arap Moi na naibu wake Mwai Kibaki. Katika utawala wa Daniel Arap Moi kulikuwa na uhusiano wa kutofautiana kati yake na naibu rais wake Mwai Kibaki, hususan mwishoni mwa utawala wake Moi. Msuguano huu ulitokana na tofauti za mawazo ya kisiasa na mipango ya urithi ya kisiasa humu nchini. Katika sehemu ya pili tutampata aliyekuwa rais wa tatu nchini Kenya Mwai Kibaki na naibu wake Moody Awori. Wakati akiwa rais, Mwai Kibaki alikuwa na uhusiano wa kiasi kizuri na naibu rais wake Moody Awori. Hata hivyo, kulikuwa na tofauti za mara kwa mara zaidi kuhusiana na mikakati ya kisiasa na maamuzi ya sera, jambo lililofanya kuwa na tofauti kubwa na kulazimisha utenganisho wao. Katika sehemu ya tatu bado tutamwangazia aliyekuwa rais wa tatu bado Mwai Kibaki na aliyekuwa naibu wake Kalonzo Musyoka. Wakati wa utawala wa Kibaki kulikuwa na kipindi cha msuguano kati yake na naibu rais Kalonzo Musyoka. Msuguano huu ulisababishwa na tofauti za malengo za kisiasa na matarajio kuhusu nafasi muhimu za serikalini na ni nani ana mamlaka ipi katika serikali hiyo. Katika sehemu ya nne tutamwangazia aliyekuwa rais wa nne wa Jamhuri ya Kenya Uhuru Kenyatta pamoja na naibu wake William Samoei Ruto. Uhusiano kati ya Rais Uhuru Kenyatta na naibu rais William Ruto umepitia changamoto kubwa. Changamoto hizi ni pamoja na tofauti za njia za utawala, muungano wa kisiasa, tuhuma za ufisadi na siasa za urithi. Baada ya uchaguzi wa mwaka wa 2017, Rais Uhuru Kenyatta alifanya muungano na kiongozi wa upinzani Raila Odinga, huku akimtenga aliyekuwa naibu wake William Ruto kwa kiwango fulani. Hatua hii ilisababisha msuguano kati yake na Ruto na pia ilichochea mabadiliko makuu katika sekta tofauti za serikali. Katika sehemu ya tano tutamwangazia ambaye ndiye rais wa tano wa jamhuri hili la Kenya, William Samoei Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua. Rais Ruto aliingia madarakani mnamo tarehe 13 mwaka wa 2022 mwezi wa Septemba. Ndani ya mwaka mmoja wa utawala wake, Rais Ruto pamoja na naibu wake walionekana kuwa na uhusiano mzuri hadi pale ilipowadia mwaka wa 2024 pale ambapo uhusiano wake na naibu wake ulionekana kuzima juu ya tofauti wa sera. Tofauti hii ilionekana pale ambapo naibu wake Ruto, Rigathi Gachagua, alionekana kuunga mkono ugawi wa fedha kupitia mfumo wa one man, one shilling, one vote, kinyume na mkubwa wake ambaye ndiye Rais William Ruto. Hizi ni baadhi tu ya matukio ambayo yameonyesha kuwa na mvutano na mgwaruzano kati ya marais na manaibu wao katika historia ya Kenya. Msuguano huu Mara nyingi husababishwa na tofauti za kisiasa, mapambano ya madaraka, malengo yanayopingana na mabadiliko katika muungano wa kisiasa hapa nchini Kenya.